Zile coolers ambazo aliahidi.
Tusimame sote tayari kumkaribisha mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwenye uga huu. Dakika yetu sasa inafika kuungana nasi. Kwa huo wimbo kwa utaratibu.
Mbali na msaada ambao tunatoa kama serikali kwenu, pia tumeamua kama serikali ya kwamba tutawaruhusu kampuni kama Meru Dairy waagize yellow maize ile ambayo inatoshana na kuzalisha mambo ya chakula kutoka sehemu yote ikiwemo nje bila ya kulipa ushuru yeyote. So my friends, mjipange, kwa sababu sauti ya wakulima inasema tukipunguza gharama ya chakula, hao wakulima wataweka pesa zaidi katika mifugo yao. Kweli ama si kweli? Jambo la pili ambayo nimesikia kutoka kwa wakulima, wakulima wamenieleza ya kwamba kuna matatizo ya magonjwa ya ng'ombe, mastitis, foot and mouth disease, na lumpy skin. Mimi nataka niwaambie PS wangu wa mambo ya livestock yuko hapa. Tayari kama serikali tumefanya mpango mzuri, na kuanzia wiki ijayo waziri wetu wa kilimo na PS wake wataanzisha program ya kitaifa ya vaccination ya ng'ombe, na mimi nawaeleza waanze na hapa Meru, ndio tuwapunguzie mambo ya magonjwa, kwa sababu ng'ombe akiwa mgonjwa anapunguza maziwa, inakuwa ni gharama kwa mkulima na inaturudisha nyuma. Mimi nimeamua kama kiongozi wa taifa hii, tutapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Hii Kenya, kwa mapenzi ya Mungu, tunataka tuhakikisha kwamba tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo na tunawaunganisha Wakenya wote. Na ndio sababu tumesema wale hawataki kufanya kazi wanaweza kwenda kuendelea na porojo na propaganda na hiyo ingine. Huyu deputy wangu huyu Professor Kithure Kindiki, at least for the first time niko na mtu ambaye anaelewa kazi inaendelea namna gani na anasaidia kusukuma hiyo kazi. Sio mtu panganga tu sijui nini. Hapana, hiyo hapana. No. Mimi vile vile nataka niwaeleze kama viongozi wa Meru, mimi nataka Meru hii watu wakae pamoja. Mimi nakazana kuunganisha Kenya. Huyu Oparanya hatukukuwa upande moja kwa siasa iliyopita, ni kweli ama si kweli? Lakini kwa sababu ya umoja wa taifa letu la Kenya, na ili tuweze kupata nafasi mzuri ya umoja, ndio tuweze kusukuma mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Umoja ni ya muhimu, kwa sababu tunajua umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. Na ndio sababu mimi kama kiongozi wa taifa hii nitawaunganisha Wakenya wote, tuweze kutembea safari moja na tuweze kuhakikisha kwamba maendeleo inapatikana, kilimo inashughulikiwa, watoto wetu wanasoma, tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, kwa sababu hayo ndiyo majukumu mmetupatia kama viongozi wa taifa letu la Kenya.
Kwa majina naitwa Franklin Mwirigi, mimi ni mkulima wa ng'ombe na maziwa yangu naweza kupeleka pale Goki Dairy. Goki Dairy iko pale South Imenti. Nilianzia huu mradi wa kuwa mfama wa ng'ombe during 2020 wakati wa corona. That time I was a student at Meru National Polytechnic, tulikuwa nyumbani.
Sasa nikaona hakuna kazi, lazima mtu ajitume, utafute ile kazi utakuwa ukifanya. Nilijikaza nikaweza kuwa nikiaso polepole, nikaenda nikanunua heifer moja, kukakaa ingine, nikaenda nikanunua ingine. With the time zikaenda zikakuwa ng'ombe kubwa, nikaserve na zikakuwa na mimba. With the time zikaenda zikiongezeka. Currently niko na ng'ombe wanane, wanne ndio nakamua. Per day na produce 60 liters in a day.
Mimi nakushukuru kwa sababu from 2023, 2024 and this year wewe umekuwa na sisi hapa. We don't take it for granted kwa sababu Kenya ni kubwa na mahitaji ni mengi, and every part of Kenya requires you, every sector. Thank you for making time for us, and thank you for the things that you had promised Meru Central Cooperative Union last year, the 100 million imetendeka, and CEO has confirmed that we are just about to get phase one ready by December.
Mimi mwenyewe vile mnaniona, mimi nimekuwa kwa siasa. Nimeweka tu break kwa sababu nimeingia executive. Lakini mimi kawaida mimi ni mwanasiasa. Na unajua ukiwa mwanasiasa, wakati nilikuwa nafanya siasa, nilikuwa naangalia mudi ya wananchi. Natuma kule mtu, naenda wale wananchi wanafikiria nini. Yale ambayo wanafikiria ndio mimi nitakuja kuongea hapa. Hata kama najua ni ya uongo, hiyo ndio mimi nitaongea. Kwa sababu mimi nataka makofi. Si mimi ni mwanasiasa? Hiyo makofi, hata kama najua yale naongea sitafanya ni ya uongo, lakini mimi naongea kwa sababu mimi nataka makofi. Mimi niko hapa, mimi saa hii siko mwanasiasa, lakini nataka nimwambie serikali ya William Ruto inafanya kazi. Tumekuwa pamoja na rais kwa siku mbili, akiamuka asubuhi saa 12 mpaka jioni. Tena hapa hata alifika mbele yangu. I want to apologize to Your Excellency kwa kuchelewa. Wewe unafanya kazi. Kwa hivyo mtahusishe mambo ya siasa na mambo ya maendeleo, kwa sababu maendeleo ni wewe mwenyewe. Ukitoka kwa boma yako, kiangalie mwenyewe yangu katika boma hii. Pangine wanaongea huko kiwaziwazi, na hiyo itakusaidia.
Their target this year is to pay 20 billion shillings to farmers, and they pay every fifth of the month. Your Excellency, if you quick calculations, they are distributing 1.6 billion every month to these farmers. That's if Your Excellency, you wanted any validation of your value chain approach, come and look. The Meru farmers have demonstrated that a single value chain can completely transform the economy of the county. Because these are the same farmers. Hawa wakulima pia ni wakulima wa kahawa, hawa wakulima ni wakulima wa majani chai, hawa wakulima ni wakulima wa miraa. So tunashukuru, Your Excellency.
Sisi tukiwa Wameru saa hii tunataka kusikia sana sana lugha ile itatusaidia kuweka pesa mfukoni. Hata wengine wakitembea hapa na pale, you know we can't hide, sababu wanazunguka tu wakieneza uvumi. Sisi tukiwa Meru tunataka siasa ile itatusaidia katika kuimarisha mambo yetu na kusomesha watoto na mambo mengine yale yatafaidi wa Meru. Kwa hivyo sisi tutajipanga tu, wakati wa siasa itafika na hata sisi hatutakuwa tumelala rais. Tutajipanga vizuri tukiwa hapa Meru, na sisi tutapiga kura yetu vizuri tu mahali tunajua tunaenda kufanya kazi mzuri. Kuna watu wengi umepea viti kwa serikali rais. Akimaliza miaka 2 anatoka. Wakati ako kwa serikali yeye aongei serikali ni mbaya. Akipiga hatua moja hivi anjiondoe mwenyewe anaanza kusema serikali ni mbaya. Mwingine akitolewa sababu ya kazi mbaya anafanya kwa serikali. Lakini wewe wakati ulikuwa kwa serikali hukutuambia ni mbaya. Kwa hivyo sisi tulipigia wewe kura with an intention to improve our lives tukiwa Wameru. Na hatukufanya kama mzaa ama by the way, no. We made a decision to support you sababu tulikupea na tukakaa na wewe kemu tukaandika mambo yote ya Meru. Hiyo tu ndio tutafuatilia na wewe mpaka 2027.
Kwa hivyo we don't need any distraction. Kusema sasa tutoke kwa serikali twende tukamangamange mtaani na msituni, sisi tukiwa Wameru hatutafanya hiyo mbranda, Rais, na tutakushikilia kabisa, tumalize hii term, tuweke ingine na ingine.
Kutoka Jumatatu nimekuwa hapa Meru nikiangalia miradi yetu ya maji. Kwanza mradi wetu wa sewerage hapa Meru Town ambao ulianza 2021, contractor amechukua more than 5 years akifanya ile kazi. Na Your Excellency, huo mradi unazuia ile soko tunajenga pale Gakoromone kwa sababu the old treatment system hapo ndio iko na already iko overwhelmed. Na nilifanya mkutano na yule contractor on Monday, tukazungumza mawili matatu na tukaelewana kwamba aongeze wafanyikazi, amobilize more, kwa sababu kwa sasa tumemlipa certificate zake zote, hatuna deni. Number 2, kulikuwa na shida ya mashamba ya kupitisha ile mifereji. As of last month tumelipa wale watu wetu wameathirika na ako na access ya kuingia kwa ile mitaa. Number 3, umemuuliza His Excellency the President kuhusu last mile connectivity. Mimi natambua the big pipes ni mzuri, lakini ambayo inasaidia wakulima wetu, wakazi wetu wa Meru Town, ni ile mifereji midogo inayokuja kwa plot. Katika project ya National Urban ambayo His Excellency the President ametusaidia Friday last week kupata financing kutoka Africa Development Bank, tutakuwa na milioni zaidi ya 200 ya kufanya last mile connectivity kwa ile sewerage system. Your Excellency the President, Meru ndio headquarters, Meru Town ndio headquarters ya Meru County. Tunapozungumza nimewapa shilingi milioni 84 tufanye expansion ya the existing catheter treatment system. Hapa kila siku, Your Excellency, tunapeana milioni 8 lita hapa Meru Town, lakini nikifanya hiyo rehabilitation ambayo inahitaji 84 million, tutaweza kuleta lita milioni 16. Watu wetu wa Meru wapate maji, to attract investors. Miradi ya serikali inayofanyika hapa kama markets, pipes zipate ile maji. Your Excellency, tukiwa hapa Imenti siku ya Tuesday, nimekuwa pia kule upande wetu wa Nyambene Hills. Pale kuna shida ya maji kutoka 1963. Ukiingia Nyambene Hills, Your Excellency, kuna mabwawa manne. Moja ulifungua wewe. Kuna Ura Dam 1, kuna Ura Dam 2, kuna Ura Dam 3 na kuna Ura Dam 4. Kwa hizo 4 dams, Your Excellency, ni moja peke yake, Ura Dam 2, nimekanyaga pale na miguu yangu mwenyewe inayofanya kazi. Katika financial budget 2025 2026 tuko na milioni ya zaidi 150 million, Your Excellency, ya kufanya repair ya Ura Dam 4 ulioifungua wewe, kwa sababu seepage haishiki maji. Tufanye liner, tupeleke yale maji Igembe South, Igembe Central na Igembe North katika Matia project to a cost of around 1.2 billion Kenya shillings.
Kazi ya serikali ambao Mheshimiwa Rais anaongoza inafanyika sawa sawa. Tumeona ya kwamba kuna maneno ambayo ya maziwa, maneno ya elimu, maneno ya maji, maneno ya afya, maneno mingi ambao Mheshimiwa Rais na serikali yake anaendelea kufanyia wananchi wa Kenya. Sisi kama mawaziri ni kuhakikisha yale ambao ametuamrisha tunaifanya, tunajituma kuhakikisha maneno yote inaendelea vizuri.
Asante sana.
Tunashukuru sana Naibu wa Rais pamoja na Rais. Thank you so.